Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Baraza la Wazee Halmashauri ya Wilaya Handeni mkoani Tanga limetoa salamu za pole kwa Rais John Magufuli kutokana na kifo cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa na kusema kuwa taifa limepoteza mshauri. Hayo yamesemwa na wajumbe wa baraza hilo wakati wa uzinduzi wa baraza lao uliofanywa na katibu tawala wilaya ya Handeni Mashaka Mgeta kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Toba Nguvila, na kusema kuwa wazee wamepata msiba mkubwa.
Wacha, kwa sababu Mkapa ni mtu mmoja wapo aliotufanyaje, ametusaidia sana katika nchi hii. Ni mmoja katika mtu aliofanikisha mafanikio mengi makubwa makubwa. Kwa hiyo kama utaendelea kuniuliza nitakuwa sina mengi ya kukupa, nitabaki tu nikitoka nini machozi.
Tumesikitishwa sana kusikia kupoteza kiongozi wetu Rais Mkapa. Tunampa pole sana rais wetu John Magufuli kwa kupoteza kiongozi shupavu.
Nasikitika sana. Mwenyezi Mungu kwanza amweke mahala pema, lakini ameongoza vizuri uongozi wake, na hakuna mtu ambaye ukizungumzia Mkapa labda atakuwa na la kusema. Mimi namkumbuka mheshimiwa kwa kitu kimoja cha kujali wazee.
Awali akizindua baraza hilo, katibu tawala wilaya ya Handeni Mashaka Mgeta amesema wazee wanatakiwa kumwenzi Mkapa kwa vitendo, hasa kwenye kushauri na kusimamia maadili ya jamii kuhusu kuheshimu viongozi wao waliopo madarakani na waliostaafu.
Mzee Mkapa leo hatunaye, lakini Mzee Mkapa amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi yetu. Ingawa anaweza katokea watu wengine wakambeza Mzee Mkapa, lakini aliyofanya Mzee Mkapa akayapokea Mzee Kikwete, na ndiyo yameweka chemchemi ama yameweka msingi wa mafanikio makubwa, mageuzi makubwa anayofanya Rais John Pombe Magufuli. Na haya ni majukumu makubwa sana ambayo yametekelezwa na wazee wetu. Leo hii tunamzungumza Mkapa kwa sababu alikuwa na dhamana kubwa serikalini. Tusiwe na ule upofu wa kuweza kuangalia pengine kasoro moja ama mbili kwamba zinafuta.
Mwenyekiti baraza la wazee Ismail Mrope amemwelezea anavyomfahamu rais mstaafu William Mkapa na kusema kuwa ni mfano wa kuigwa, kwani pia alionyesha ari ya kuwajali wazee kwenye utawala wake.
Yeye ndo alimrithi na alikuwa ni mwandishi wa habari kwa baba wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza, Mwalimu Nyerere. Ninaamini alikuwa na mengi mengi na ni hazina kubwa ambayo kwa sasa hivi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumeyakosa, lakini kwa sababu yaliwekwa katika maandishi, tutahakikisha kwamba yale yote mema ambayo alifanya katika taifa hili kwa maslahi ya nchi yanalindwa.
Halmashauri ya wilaya Handeni imezindua rasmi baraza la wazee ambao ndio watashirikiana na serikali katika kutoa na kusikiliza kero zao katika jamii na kwenye nyanja mbalimbali.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.